So mzigo unaanzia pale pale ambapo uliishia season 1 bana. Mwamba Seong Gi-hun baada tu kuwa ameshinda ile mabilioni ya kifedha kwenye jumba ile Squid Game aliamua kutaka kusepa, lakini alipofika airport simu yake ikawa imeita bana. Kupokea ni frontman yule mvaa mask ambaye ndo the man behind ile michezo mule ndani kwenye Squid Game, na ndo hapo sa mwamba ikabidi aweze kuhairi safari yake baada ya kugundua kuwa kumbe game zilikuwa hazijaisha na zingeendelea pia hata baada ya yeye kuwa ameshinda, na kuna namna yeye mwenyewe alikuwa anataka kama vile kustopisha hizi game kwa sababu zilikuwa zimembariki jinsi ambavyo zilikuwa zinaendelea, so akawa amemind kutaka kwenda kusaidia ile michezo isiwe inaendelea. So mwamba is back Seoul, Korea kwenda kupigana hizi mambo za Squid Game. Fast forward miaka miwili baadaye kamepita toka kutokea kwa lile jambo, and still miaka yote hii mwamba Gi-hun bado alikuwa anaendelea kutafuta kujua wahusika wa lile game ili aweze kupambana nao, na kiu yake ilikuwa amalizana ile michezo. So akawa anawalipa watu kibunda cha fedha kwenda kusearch kila kona ya Seoul, Korea kumsaka yule mvaa suti ambaye alikuwa anagawa kadi za kushiriki kwenye michezo hii ya Squid Game, maana alijua kama angempata yule mshikaji basi pia angeweza kumpata frontman yule ambaye ndo alikuwa man behind ile michezo Squid Game. Lakini ndo hivyo, miaka miwili yote ikawa imekatika kuweza kuwa amempata, lakini this time akawa anajipatia moyo kwamba ataongeza nguvu zaidi, akiamini kwamba angeweza kumpata. So ndo hivyo, msako ukawa unapigwa kinoma, yani kila mitaa kuweza kusaka kile chuma. Upande wa pili story pia ikawa imemleta Wang Junho, yule dogo ambaye aligongwa bomba za kutosha season 1 na frontman, ambaye baadaye tulikuja kujua kwamba alikuwa ni kaka yake, na udogo alikuwa ameingia kwenye jumba makusudi kuweza kumtafuta kaka yake, ambaye kaka yake kumbe ndo alikuwa frontman kwenye michezo Squid Game. Na kaka yake baada ya kujua dogo ameweza kumjua kwamba yeye kaka yake ndo mtu kwenye hii michezo, akawa amemtia bomba kuweza kuficha siri. Sasa kumbe dogo alikuwa hajafariki baada ya kuweza kutiwa ile bomba, and now is back pia kuweza kumtafuta brother yake, na anatamani pia kujua lilipo lile jumba la Squid Game ili kwenda kumnasua bro yake. Lakini toka alipokuwa ametoka hakuweza kumwambia mtu yoyote kwamba alimuona brother yake akiwa ndo frontman. Hata mama yake mzazi alipomuuliza kusema kama aliweza kumuona brother yake, alikuwa anamtafuta brother yake kimya kimya. So upande wa pili kujamaa akawa anatafuta lilipo jumba la Squid Game, wakati upande wa pili kule Gi-hun yeye akawa anamtafuta yule mwamba ambaye alikuwa anatoa kadi za kushiriki kwenye Squid Game, na wote wawili walikuwa wanaamini wakipata wanachokiamini wataweza kwenda kusimamisha ile michezo ya Squid Game. Patamu hapo. Huku na kule Gi-hun akafanikiwa kuonana tena na the guy ambaye alikuwa anatoa zile kadi za kwenda kushiriki, na alijua kabisa kwamba kutana huyu jamaa atakuwa amekutana pia na frontman, na kutana na frontman atakuwa ameweza kumalizana na ile michezo. Lakini kichuma sasa pia ikawa hakijampatia nafasi hiyo, na akachagua kwamba aweze kucheza game ambayo inaitwa Russian Roulette. Mtu ambaye atashinda ataweza kupata kile ambacho anataka. Ni kama atashinda yeye, technically Gi-hun atakuwa amefariki, basi atakuwa amemalizana na huyu jamaa, na kama atakuwa ameshinda Gi-hun kwamba yeye atakuwa amefariki, basi kwenye mfuko wake kuna kadi ambayo kadi hiyo itaweza kumwelekeza Gi-hun alipo frontman. Na game ikawa imeanza. Na kuna kule pia kile chuma kama kimefeli game, na ndo hivyo ikawa kimejitia bomba. Na sasa Gi-hun akawa amemsearch kuweza kuchukua ile kadi ambayo ingeweza kumuonesha alipo frontman na aweze kwenda kumfuata. Muda wote huo pia Wang Junho naye pia alikuwa eneo hilo hilo akiweza kumsaka Gi-hun, baada pia kupata details kwamba yeye pia alishiriki kwenye michezo na anaweza pia akafahamu alipo brother yake na jumba pia. Nakumbuka kwamba wawili hawa pia waliweza kukutana kwenye season 1, lakini Gi-hun akawa hajampa ushirikiano Junho. So Junho is back kuweza kumtafuta Gi-hun ili tu aweze kupata ushirikiano kuweza kujua lilipo lile jumba la Squid Game. And mind you, pia Gi-hun anataka kurudi pia kwenye lile jumba ili aweze kwenda kumpata frontman ili aweze kusitisha zile game ambazo zinaendelea Crossroad. So alipokutana huku na kule, Wang Junho akamweleza kuhusu sababu ya yeye kwenda kwenye lile jumba kipindi cha kwanza kumtafuta brother yake, ingawa pia alimficha kwamba brother yake ndo alikuwa frontman kwa siri aliweza kukaa nalo moyoni, ila tuliweza kumwambia kwamba anatamani kuweza kufahamu lilipo lile jumba ili akasitisha zile game na kumtafuta pia brother yake. Wakati pia Gi-hun naye akamwambia yeye pia anataka kufahamu alipo frontman leo pia aweze kusitisha zile game ambazo zilikuwa zinaendelea mule ndani. So kimsingi wale hao wote wawili walikuwa na mawazo yanayofanana, isipokuwa huyu Junho alikuwa na siri yake kwamba frontman ni brother yake, ni aweze kumrudisha nyumbani kwa siri, wakati huu Gi-hun anatamani kukutana na frontman ili aweze kusitisha game ambazo zilikuwa zinaendelea kwenye Squid Game. So safari ikawa imeanza kwenda mahala ambapo ile kadi ilikuwa inaelekeza kuwa wanaweza kukutana na frontman. Sasa wakiwa kwenye hii club ambapo ndio eneo lilipoelekezwa kwamba atampata frontman, Gi-hun akamuona mmoja ya maaskari ambao hawa wanapatikana kwa michezo Squid Game, na alipomfuatilia akamongoza hadi nje ambapo kule ilikuwa imepaki gari kwenye parking. Mwamba pia akawa ameingia. Kuingia hakumkuta frontman kuongea naye face to face, lakini alisikia sauti akaweza kuzungumza voice to voice, na Gi-hun akamweleza kwamba mimi ni yangu niweze kusitisha hii game kwa sababu hii game ina mauaji.
Na nilijua nitakaposhinda mimi game itakwisha, lakini kumbe game haijakwisha, so I'm back kuweza kuizima hii game. Lakini ndo hivyo, Frontman akamwambia bana, sikia, hizi game zipo kitambo tu, so wewe hauwezi kuzuia. So Gi-hun kupambana sana, akaona kwamba hawezi. Alichokifanya kama amemuomba jamaa kwamba basi kama ndo hivyo haiwezekani, mimi naomba uniruhusu niweze kwenda kushiriki kwenye michezo hii ya Squid Game, alafu nikaizimie hiyo game yako huko huko ndani. And Frontman aseme nini? Akasema sawa, twende. Seong Gi-hun anaamka leo anajikuta tayari yuko ndani lile jumba la Squid Game kama ilivyokuwa kwenye season 1. Punde pia akawa ameingia la askari kuwapa taratibu kama ilivyokuwa pia kwenye season 1, sheria na jinsi ambavyo games zitakuwa zinaendeshwa mule ndani. Kilichobadilika this time ni namna ya kuweza kujitoa kwenye hizi game. Season 1 ilikuwa mnapiga kura mara moja tu ya kuweza kuchagua kubaki au kuondoka, alafu imeisha. Lakini this time mtaweza kuchagua kuondoka au kubaki muda wowote mkijisikia, baada tu kuwa mmemaliza game fulani. Kwa mkijisikia kutoka, mnatoka kwa kura nyingi, lakini mkijisikia kubaki pia mnabaki kwa kura nyingi pia. Ndio tofauti wa game hii this time. Na mkichagua kuondoka, basi kiasi ambacho ndio mmeshakipata kwa pamoja mtaweza kugawana nyinyi mliobaki hai na kuruhusiwa kuweza kusepa. Na mtu pekee ambaye alijua hilo alikuwa ni Seong Gi-hun, lakini kwa bahati mbaya, ili kuweza kuwatia hasira watu hawa, Frontman akawa ameweza kuonesha mzigo ambao kama ikatokea wakashinda, basi wataweza kushinda hizi fedha na kusepa, na linakuwa ni mabilioni ya fedha dolari za Kimarekani. So watu wakaona okay, ngoja tubaki tuweze kuona jinsi ambavyo itakuwa. Upande wa pili bana, Wang Jin-ho na ile team sasa ikawa inajaribu kumtrack mwamba kujua alipo ili kuweza kuvamia kwenye ile jumba kabla zile game za hatari hazijaanza kucheza na kuweza kutoa uhai wa watu mbalimbali. So akawa anaendelea pia kuweza kumsaka jamaa alipo. Ikafika time sasa ndio ikawa time ya game ya kwanza, watu wakaweza kuitwa mahala pa shughuli kuweza kusogea na kuweza kucheza game yao ya kwanza. Na hii game ya kwanza ilikuwa so familiar kwa Seong Gi-hun na kwetu pia ambao tuweza kucheck season 1. Mdoli ulikuwa unaimba pale mbele, ukisimama tu inabidi na wewe uweze kusimama, na ukijitikisa tu basi utakuwa hauna bahati. Mambo akawa ameweza kuwaonya sana kuhusu hii game, lakini watu hawakuwa wanamsikiliza kivile, walimuona kama ni mtu ambaye amevurugwa hivi. Na upande wa pili Frontman alikuwa anashuhudia game ilikuwa inaendelea na kana mind kuona Seong Gi-hun kama anawaelezea watu jinsi ambavyo game ilikuwa inataka, na ikanapelekea watu wakawa kama wanamsikiliza, alafu vitu vitokei kwa upande wake. So ndo hivyo game ikawa inaendelea bana, na watu wakawa wanaona kama mchezo vile, paka pale ambapo mambo yalienda hovyo na bomba zikawa zimegongwa za kutosha, ndipo watu kustuka kwamba kuona he, kumbe hili ni game kweli, na kuanza kutia userious. Lakini ndo hivyo akawa wameshachelewa, bomba zikawa zimewakili watu kibao mule ndani. So mpaka game 1 ilipomalizika iliondoka na uhai wa watu wengi kinoma, kitu ambacho kilipelekea sasa watu kwenda kuanza kuulilia uhai wao kwa wale askari wa Squid Game kwamba kama inawezekana basi waweze kurudishwa nyumbani kwao, kwa sababu wameweza kushuhudia damu nyingi sana zikimwagika, nao pia wakajua kabisa kwamba watakuwa next kama watashiriki kwenye game inayofuata. Lakini sheria ilikuwa wazi, wapige kura, watakaoshinda kwenye kura hizo basi game itaweza kusimama, na kama watashinda kwenye kura hizo basi game itaweza kusimama, watapewa pia fedha na mgao wao na kusepa. Lakini kama watafeli game itaweza kuendelea. Ila kama kawaida ya Frontman akawatamanisha tena, akaweza kuonesha pesa ambazo so far kwa game tu ya kwanza watu hao wameziingiza. Hapo sasa ndo vichwa vikaanza kuvurugika, tutoke game ishe au tubaki tuvute zaidi? Patamu hapo. Bas kura zikaanza kupigwa chapchap, kushoto kubaki, kulia kuweza kusepa. Lakini kwa kuwa tayari watu wengi walikuwa wameshatiwa tamaa za kifedha, wengi wakawa wanafikiria kuweza kubaki na sio kuondoka ili waweze kupata fedha zaidi, bila kujua kwamba kuendelea kubaki ingekuwa hatari zaidi kwao. Gi-hun akawa ameongea nao sana, lakini jamaa wakawa wakali, wakasema bana, usitupangie maisha, kila mmoja na mchongo wake, so we baki au sepa, sisi tutabaki na tutasepa pia na pesa ambazo zitakuwa tumeweza kuzivuna. Sasa kura zikawa zimeendelea na mwisho kura zikawa zimefungana 182 kwa 182, yani kuondoka na kubaki wote wakawa wamefungana kwa kura sawa, na ikamebaki mtu mmoja tu ambaye kura yake ingeweza kupelekea game liendelee au game liweze kuisha na watu kupewa fedha ambazo zilizopo. Sasa mtu ambaye aliweza kwenda pale mbele kupiga kura huku na kule, akawa amepiga kura kwenye kubaki ili game liweze kuendelea, kitu ambacho upande mwingine watu walifurahi sana, lakini upande wa Gi-hun ikameumiza kuona kwamba watu wataendelea kufa mule ndani kwa game ambazo zipo. Na kamera iliposogea usoni kuweza kushuhudia mpiga kura huyu ni nani bana, kumbe alikuwa ni Frontman. God damn it, yule jamaa ambaye alikuwa behind his game aliingia mwenyewe mule ndani kuweza kushiriki, na kwa bahati mbaya watu wote ambao wako humu ndani hawakuwa wanamjua kisura. Gi-hun alikuwa anamjua kwa sauti tu, kwa sababu alishawahi kuzungumza naye, lakini alikuwa hajui sura yake. Sasa Frontman ameingia mwenyewe kwenye ile game na akametetea watu waweze kubaki.
So game on kama TV3, na Gihun akawa ana stress kwa kuwa hakutaka vitu vifike vilipofika, lakini hakuwa na cha kufanya. Yule frontman na watu kadhaa pia wakawa wamemfuata Gihun na kumwambia kama kweli alikuwa amecheza hizi game kipindi cha nyuma, basi waweze kuwasaidia kuambia game inayofuata ili watu wakapata urahisi kwenye kucheza. Sasa season 1 game 2 ilikuwa ni Dalgona. Mwamba akawaambia hii ndio ilikuwa inafuata kwenye game 2. So labda pia game hii huenda ndio ikawa inafuata pia kwenye msimu huu. Kwa hiyo get ready kwa hiyo Dalgona. So teams zikawa zimejiandaa wakiamini kwamba game inayofuata ni Dalgona, na bila kujua pia kwamba siri hii ya game inayofuata anawaambia watu, kumbe mmoja wa watu ambao anawaambia ndo frontman, ndo mpanga game mwenyewe. Sasa game itabaki vile vile au atabadili? Majibu ni kituo kinachofuata. Ikafika time ya game 2, lakini cha kushangaza kukawa na kila dalili kwamba game hii ingeenda kuwa ni game tofauti na sio Dalgona kama ambavyo ilikuwepo kwenye season 1 game 2. Sasa picha likaanza, wakaambiwa waweze kujigawa kwa makundi, wakae watu watano watano ndio game liweze kuanza. Watu wakaona da, walituambia game inayofuata ni Dalgona, lakini mbona Dalgona hii Dalgona gani? Watu wakawa watano watano wanazingua. Sasa kumbe frontman ndio ameweza kuwabadilishia game baada ya kujua jamaa kashawaambia game gani inayofuata. By the way, hii ilikuwa ni moja ya game gumu sana humu ndani kiukweli. Sasa hapa watu wengi sana waliweza kutoa bomba kiukweli na kufa, na iliumiza sana kiukweli. Nilipofika times ya kundi la Gihun ambalo ndani yake pia alikuwepo yule Shushushu, iliweza kutia hasira kinoma cause walicheza game zote sawa vizuri kwa haraka kabisa, lakini ilipofika time ya kile chuma kaanza kufanya makusudi, kujikosesha, kujivutavuta. Time pia ikawa inaenda, ikawa inafikirisha, ikawa inagusa, na hapa hasira pia zikawa zinapanda, utamani kumchomoa kwenye TV umpige, lakini ndio hivyo, watu hawajui kama jamaa ndo frontman. Lakini ndio hivyo, baadaye vitu vikaanza kukaa sawa na akawa amepita, akawa amefaulu kwenye ile game, ikawa imeisha siku. Next game ilikuwa ni hii bana, moja ya game tamu sana na hatari pia humu ndani. Mnazungushwa kwenye hii platform kwa muda kidogo, ikisimama mnatajiwa namba na watu mnatakiwa mkakae kwa idadi ya namba ambayo imetajwa, kisha mkajifungie kwenye chumba kimoja bila kupungua wala kuzidi idadi. Hapa napo damu nyingi sana iliweza kumwagika kiukweli, na watu wengi sana waliweza kufariki na wengi pia waliweza kutingishwa kiukweli. Na baada tu ya game kuweza kukamilika, watu wakasema hatuwezi endelea, zipigwe tena kura za kubaki au kusepa. So kura zikapigwa na mwisho akabaki mtu mmoja ambaye ni yule yule frontman, ambaye kura yake kama ingekuwa upande wa kuondoka basi ingefanya kura kufungana, yani sawa sawa, ila kama angechagua kubaki basi timu ya Gihun ingezidiwa kura moja. Huyu jamaa hapa ambaye alikuwa ni timu ya Gihun alipata wasiwasi mkubwa sana kuona jamaa ndo anaenda kupiga kura, kwa sababu awali kuna kitu aliweza kushuhudia na ilikuwa siri. Huyu jamaa alimuona akimnyonga mtu mmoja ndani ya game iliyopita, sasa akawa na mashaka sana kama atakuwa upande wao na akataka kumwambia hii siri Gihun, lakini finally wakati anataka kumwambia, kura ya yule jamaa frontman ikawa ni kuondoka. So kura zikawa zimefungana na jamaa akaona basi isiwe tabu, akausha kwa sababu jamaa alikuwa upande wao, ile siri akawa amebaki nayo, hakumwambia Gihun. Sasa kwa mujibu wa kura, kwa sababu zimefungana, inabidi waweze kuzirudia kesho yake hizi kura na wapige upya. So wakapatiwa masaa 24 ya kuweza kupumzika, kesho waweze kurudia kupiga kura, alafu waone kama game zinaendelea au game zinabaki. Sasa tukirudi ndani, watu wakiwa wanajiandaa kulala ili kesho yake kuweza kurudiwa kwa kura, kuna mshikaji mmoja ambaye alikuwa anajiita Thanos. Huyu jamaa alikuwa ni rapper na alikuwa na geng lake pia humu ndani, na mmoja wa watu kwenye geng lake alimzingua na kupiga kura za kuondoka, wakati yeye na geng lake lote lilikuwa anataka kubaki. Sasa kwa bahati mbaya mtu mmoja kwenye kundi lao akawa amejitoa ufahamu na kupiga kura ya kuondoka. Sasa kama amemfuata kuweza kumzingua, na akiwa huko pia ukatokea mtiti mzito kinoma kati ya timu ya kuondoka timu X na timu ya kubaki timu O, kiasi ambacho kilipelekea wakapigana kinoma na wengine pia kuweza kutoana uhai, na mmoja tu ambaye aliweza kufariki alikuwa pia ni Thanos na watu kadhaa pia wa timu yake. Sasa kufika hapo ndio ikawa imetangazwa vita kati ya timu X ya kuondoka na timu O ya kubaki kwa sababu ya kuuliana watu wao, kitu ambacho kingepelekea kesho yake timu moja kuweza kupoteza kura kutokana na watu wake kuweza kuwa wameuawa. In fact, timu ya kubaki ndio ilikuwa imepoteza watu wengi ukilinganisha na timu ya kuondoka, so ikawa vita. Sasa mpango kawa taa zikizimwa tu watu kuweza kulala, basi wavamiane kuweza kutiana mibisu ya roho, ili kesho yake kwenye kura yule ambaye atakuwa ameua watu wengi wa timu nyingine basi waweze kushinda na kuweza kubaki kwenye ile game ama kuondoka kwenye ile game, na ndio ulikuwa mpango usiku huo, na ndio ikawa hivyo bana. Watu wakawashiana mtiti kinoma usiku ule na wakauana kinoma, alafu timu ya Gihun pia kama imejificha na askari akawa wameingilia bana huu mtiti, wakavamia kuweza kuwatuliza, na ndo Sasa timu ya Gi-hun pia ikaweza kuwavamia wale askari na kuwapola silaha zote, kisha kuanza vita vya kuwasaka wahusika wa ile game mule ndani, na ndo hapo sabomba zikawa zimelia kinoma. And mind you, kwenye kikosi cha Gi-hun kuna huyu jamaa pia ambaye ndo mhusika wa zile game, na wako naye bila kujua kwamba wako na jamaa ambaye ni Shushushu, na kama wangeweza kujua basi wangemtia bisu, lakini hawajajua, wanabaki na imani tu, huku jamaa anacheki time yake tu, na kama wangesonga mbele angewageuka tu, lakini hawatafanya nini na walijua hilo mkuu. Wakazidi kusonga mbele na kuseba. Sasa wakati Gi-hun yuko ndani, yule mwamba naye akawa amesogea na watu wengine pia ndani kuweza kusaidia, lakini wakati wako huku, huyu jamaa akazunguka bana upande wa pili kama vile anasaidia, lakini kumbe akawa amegeuka wenzake na akawatia bomba. Kisha sasa naye pia akajifanya na wenzake kwamba wote wameuliwa na wapo kwenye hali mbaya, wakati yeye ndo ameweza kuwaua wenzake. Na kilichofuata akawa ameenda ndani kuweza kuvaa rasmi kama frontman. Upande wa pili pia Gi-hun na mwenzake pia akawa ametaitishwa, huku akiamini kwamba mwenzao yule mmoja ambaye ni Shushushu, bila kujua kama ni Shushushu atakuwa ameuliwa. Kumbe ni Shushushu bana amerudi na ndo frontman na ndo mhusika wa ile game, na amevaa mask na yuko mbele yao. Bila kupoteza muda akamtia bomba yule mshikaji wa Gi-hun. Wakati Gi-hun anabaki analia na kugaragala kutaka kupambana na yule frontman, pia naye akawa amedakwa na kuingizwa ndani. Na kinachoumiza pia bana, hapa ndo mwisho wa season 2. Wakati Gi-hun ameweza kukamatwa bila kutoa majibu kwamba washikaji wa nje Wang Jun-ho watafanikiwa kuja, huyu mwenyewe ndani atafanikiwa kupambana, yule mshikaji atauawa, waliobaki kule wengine ambao hawakupambana uhai wao ukoje? Yani series ikawa imeishia, imetuacha hapo juu juu bana. So hapo ndo mwisho season 2. Tunategemea kupata season 3 2025 kupata mwendelezo hapa, na hii ni kwa mujibu wa Hwang Dong-hyuk ambaye yeye ndo muongozaji na mwandishi wa huu mzigo bana. Vipi, unauonaje? Umeutazama tayari? Umejisikiaje? Imeishia sawa au amezingua? Na sehemu gani ambayo umeweza kuipenda zaidi bana? Mimi naishia hapa, naitwa Rahul. Nikirudi next time nitakuja na details ndogo ndogo ambazo watu wengi hawajazistukia kuhusiana na Squid Game Season 2.